Lakini mwisho wa siku jamhuri ama hoja za serikali zilikubaliwa na kina Lusako na wenzake wakabwagwa chini. Sisi kama Jambo TV tulimfuata Lusako na timu yake, na siku ile mahakamani pia kupitia wakili wake walitoa tamko kutokubaliana na hapo. Baada ya hapo ukimya ulitamalaki, mengi yakazungumzwa kwamba wamelamba asali na vitu vingine kama hivyo. Yale matamko ya pale baada ya hukumu hayajatokea. Tukirudi pale, imekuwa historia aina gani? Nimejaribu kuifupisha tu safari yenu ya kesi yenyewe ile.
Kwanza hatuna bei, hatuna bei na hakuna mtu wa kutununua. Gharama yetu sisi ni kifo na nchi yetu. Lakini pili ni kukumbushe tu kwamba sisi kifupi mimi ni mwanasheria na nilizungumza kwa nini mimi kama miongoni mwa wanasheria Tanzania niliungana na wenzangu kufungua kesi ya kupinga mkataba wa hovyo wa bandari. Na umezungumza mambo yakawa mengi pale, mahakama ilifanya maamuzi na maamuzi ya kigugumizi kidogo, sababu maamuzi yalikuwa yameindozi hoja zetu kuhusu dosari za mkataba ambao sisi kama petitioners tuli challenge na vile vile haukutupa nafuu yoyote kwenye hiyo issue. Sasa labda niwaeleze Watanzania kuhusu roadmap baada ya kesi hii kuamuliwa Mbeya. Unakumbuka kesi ilikuwa Mahakama Kuu ya Mbeya. Tukiwa nje ya mahakama viunga vya Mahakama Kuu Mbeya, tuliwaambia Watanzania kwamba tumeipokea hukumu na tunaiheshimu hukumu, lakini hatujakubaliana nayo na tulikuwa na haki ya kukata rufaa. Sisi kama petitioners tuliwaagiza mawakili wetu wakiongozwa na wakili Mpale Mpoki, Boniface Mwabukusi, Filipo Mwakilima na wengine kipindi hicho kwamba waanze hatua haraka ya kukata rufaa dhidi ya maamuzi ambayo tuliona sisi hayapo sawa, kwa sababu Mahakama Kuu ilitambua dosari za mkataba lakini haikutupa nafuu ambazo tumeziomba. Kwa hiyo kesho yake baada ya maamuzi kwa mujibu wa sheria, kuna sheria zinaitwa Court of Appeal Rules. Nadhani kifungu cha 83 kinasema mrufani ambaye hajaridhika na maamuzi ya mahakama anatakiwa aonyeshe nia ya kukata rufaa. Kwa sisi kwa kupitia kifungu hicho tulisha file notice of appeal kupinga maamuzi ya Mahakama Kuu chini ya majaji watatu walioongozwa na Jaji Ndunguru kwamba hayakuwa sawa kwa mtazamo wetu. Lakini pili, ukisha file notice of appeal kuna hatua nyingine inakuja. Natakiwa mfaili kitu kinaitwa memorandum of appeal kwa mujibu wa sheria. Sasa siku 30 zikiisha, baada ya notice of appeal siku 30. Baada ya siku 30 unatakiwa ufaili memorandum of appeal. Sasa hiyo ni document, nyaraka ya kisheria ambayo inaonyesha hoja zenu kwa nini mnakata rufaa dhidi ya maamuzi ya Mahakama Kuu. Sasa nataka tu ni wafahamu wa Tanzania, sisi tulisha faili memorandum of appeal mahakama ya rufaa na uzuri ni kwamba hata upande wa wenzetu wamekuwa na correspondence. Sasa memorandum of appeal tukaattach na kitu kinachoitwa certificate of urgency, ni hati ya dharura. Kesi yetu ya bandari unaikumbuka, mtangazaji, tulifungua chini ya hati ya dharura, na unakumbuka namna gani majaji wa Mbeya walivyoendesha chini ya hati ya dharura.
Nadhani ilikuwa ni back to back pia. Leo kesho kesho ama au ilikuwa kalenda.
Yes, ilikuwa hata kalenda ilikuwa ya muda mfupi. Kwa hiyo tulifungua chini ya hati ya dharura. Hata tulivyokata rufaa kutoka Mahakama Kuu kwenda mahakama ya rufaa ambayo ni the highest level kwa nchi yetu, tulifungua chini ya hati ya dharura. Kwa hiyo tulisha faili memorandum of appeal na correspondences upande wa serikali, bunge wakajibu, tukafaili joinder, tukawa tunasubiria tarehe rasmi sasa ya kuitwa mahakamani kwa ajili ya kusikilizwa. Sasa hati ya dharura toka kipindi kile kesi imeamuliwa mpaka sasa Mahakama Kuu, mahakama ya rufaa haijatupa summons ya kuapia kutetea tulicho kitetea. Sasa hoja yako sasa ambayo ulikuwa unazungumza kwamba tumekuwa kimya tangu kipindi kile, hatujawahi kuwa kimya. Ni kwamba sisi tulitekeleza wajibu kama ambavyo tulitoa tamko na tulifuata taratibu za kisheria kwa mujibu wa Court of Appeal rules, tukafile notice of appeal, tukafile memorandum of appeal. Tunasubiria Mahakama Kuu ituite katika kusikilizwa. Sasa mahakama rufani sasa kutusikiliza.
Mahakama ya rufani kwa maana.
Sasa nitumie tu nafasi hii kwamba kwa nini mahakama ya rufani ambayo inajua hili swala lilikuwa ni swala la udharura na ikitambua kabisa kwamba tulikuwa na kesi Mbeya kwa udharura wake na kesi ilienda kwa mfululizo sababu ya udharura, mpaka leo hatujapewa summons ya kuapia mahakamani. Haya ni maswali ambayo mwandishi wa habari mnaweza kumtafuta jaji mkuu, Chief Justice, muulize kwamba kwa maslahi mapana ya nchi kuna kesi ambayo ilikuwa inafuatiliwa na watu wengi sana Tanzania, ipo mahakama ya mahakama ya rufaa, lakini mpaka sasa haijaitwa mahakamani na operation zinaendelea, huku mkataba uliosainiwa mahakama imetambua kwamba kuna sehemu ya dosari ambazo mpaka leo hatujui kama zimerekebishwa na kwa mfumo upi.
Ukitazama kwenye mazingira ya kawaida unasema pamoja na mambo mengine kwamba hatutaingia kujadili maamuzi ya moja kwa moja ya mahakama, tunaheshimu kile kilichopo, lakini una maelezo yako unasema kwamba kulikuwa na maamuzi ya hovyo kwa lugha ambayo kimsingi wewe umeitumia. Umetaja maamuzi ya ovyo, kitu ambacho kinatengeneza question mark, ni kana kwamba mlienda mahakamani na mkiwa na majibu yenu mfukoni, ndio maana mnataja maamuzi ya ovyo. Kwa nini usiseme tu kwamba hatujaridhika kwa sababu ya moja mbili tatu, badala yake unaita maamuzi ya kisheria ya mahakama ni ya ovyo? Na bahati nzuri wewe umesema ni mwanasheria, kwa maana ya kwamba unaheshimu kile ambacho kinatokea katika muktadha wa sheria.
Nadhani mtangazaji umeniweka maneno kidogo. Sijawahi tumia ulimi wangu kusema kuna maamuzi ya hovyo. Nimezungumza, nimesema maamuzi yenye kigugumizi
Kwa nini?
kwa sababu yanatupa ushindi kwenye reasoning, lakini yanashindwa kukupa nafuu tulizoziomba. Sisi tulisema huu mkataba ni unconstitutional, unavunja katiba za nchi na unavunja sheria zinazolinda rasilimali za nchi. Kumbuka nimemrejea mara kadhaa hayati Magufuli kwamba kipindi chake kipindi chake ndo kipindi ambacho nchi yetu ilitengeneza sheria kuu mbili, sheria sura namba 5 na namba 6 kwa ajili ya ulinzi wa rasilimali za nchi. Sisi tumeenda mahakamani tukasema huu mkataba kati ya Dubai na serikali yetu uliosainiwa kinyume na taratibu za nchi, kwanza umevunja katiba, pili umekiuka katiba, umekiuka sheria zinazolinda rasilimali za nchi, including ile sheria ambayo inatuongoza kwenye negotiation na nchi za nje tunapoingia kwenye mikataba. Sasa kama mahakama imetambua dosari za mkataba na inakiri kwenye judgment yake, halafu haikupi nafuu kwamba huu mkataba ni unconstitutional, ndio maana tunasema ni maamuzi ya kigugumizi, sikusema maamuzi ya hovyo. Sisi wanasheria tumefundishwa ethics ya kuzungumza kitaaluma.
Ukitazama kwenye mazingira ya kawaida hauoni pengine mahakama licha ya kwamba iliwapa nafuu kwenye baadhi ya hoja na wenzenu pia walipewa nafuu kwenye baadhi ya hoja, na ndio maana mzani wa mwisho ukaenda kwa upande wao. Leo tunazungumza, nilikuwa najaribu kupitia hapa na tumezungumza off mic na sasa nazungumza kabisa kwamba ili umma utuelewe. Serikali tayari DP World ambao nyinyi mlikuwa mnampinga. Tutakuja kutazama way forward ya hiyo kesi yenu ya msingi ambayo mnaona bado kama inasuasua Mahakama Kuu. Hivi tunavyozungumza tayari DP World ameanza michakato na ameanza kufanya kazi katika bandari ya Dar es Salaam.
Bado msimamo wenu kwa namna mambo yanavyokwenda, wewe ukiwa miongoni, acha mawakili wewe ambao mlileta kesi, bado mnaamini DP World alikuwa anachukua bandari zote za Tanzania?
DP World walianza, hawajaanza sasa kufanya kazi, walianza muda mrefu kufanya kazi. Na mtangazaji, ni kurudishe kwenye dokumenti zetu na dokumenti zetu zilikuwa zina challenge vifungu ambavyo vinanyang'anya uhuru wa taifa letu, zinanyang'anya sovereignty ya nchi yetu, zinahatarisha rasilimali zetu kwa kumpa power DP World kwenye maamuzi dhidi ya rasilimali zetu. Ule mkataba haukuwa very specific, ulikuwa very general. Wanasema maeneo ya bandari, maeneo ya maziwa and everything. Sawa? Sasa unavompa mamlaka Dubai kuamua destiny ya rasilimali za nchi ni kunyang'anya uhuru wa nchi. Kwa hiyo msimamo wetu uko pale pale kwamba tulichokichallenge Mahakama Kuu kilikuwa sawa leo, kesho na kesho kutwa. Maana mpaka sasa hakijawahi badilishwa licha ya operation kuendelea.
Kwa bado msimamo wenu uko kwenye lile eneo.
Yes, uko pale pale.
Hivi karibuni waziri mwenye dhamana ya uchukuzi Profesa Mbarawa alinukuliwa akizungumza ya kwamba uwekezaji huu wa DP World ambao tayari umeanza kwenye bandari ya Dar es Salaam inatarajia kwamba mpaka kufikia mwaka 2032 2033 tayari katika meli ambazo zitakuwa zinatia nanga kwenye bandari ya Dar es Salaam zitakuwa zinaongezeka mpaka kufikia meli 2950, namba ambayo inaonekana ni ya haijawahi kabisa. Namba nikitaja unaweza kuona namba yenyewe ni kubwa sana. Wakati huo huko nyuma, wakati mchakato unaanza, tunazungumza bandari ilikuwa inapokea meli 1569 peke yake. Kwa katika kipindi ambacho pengine hakitozidi miaka 6 mingapi, itakuwa imezidi mara mbili au inakimbilia tatu ya namba iliyokuwepo wakati ambao mchakato wenyewe ulivyokuwa unaanza. Ziko faida karibu 4, lakini swala la ongezeko la ajira hivi karibuni, ukiacha ufafanuzi ule, tunazungumza wakati ambao tayari swala ndogo ndogo limeshaanza na tayari imesema kwamba ajira zimeanza kupanuliwa na baadhi ya faida zimeanza kuonekana, na hasa kwa upande wa wafanyabiashara. Nimenukuu na jana nilikuwa leo nilikuwa namfuatilia mapema asubuhi wakati nilivyowasiliana kuja kwako wewe. Anasema ya kwamba waziri mwenye dhamana ya Wizara ya Uchukuzi ni kwamba hadi kufikia mwaka huu 2032 2033, maana yake ni kama mpiga kwa kipindi cha miaka 5 hadi 6 mbele tangu DP World kufanya uwekezaji wake hapa nchini, kutatutengenezea ajira mpaka kufikia 71,907 kutoka 28,990. Ukiangalia ni zaidi ya asilimia ngapi calculate ambazo zitaongezeka kutoka hapo. Hili hamjaliona na tayari limeonekana kuanza kuzaa matunda. Sio tena mazungumzo, tunazungumza wakati ambao tayari waziri anasema DP World ameanza kufanya kazi. Hatujafika kwenye hizo namba, lakini inaonekana namba ambazo zinatembea spidi sana.
Sasa nikukumbushe kwanza, mimi sio mtabiri, naweza kubashiri kwamba huyo Mbawala ambaye ni beneficiary ya mkataba wa bandari anachokitabiri yeye, hiyo plan yake kitakuwa hivyo, sababu ni estimation.
Serikali imefanya research mpaka kutoka na takwimu.
Trust or not, research inapingwa kwa research, utafiti unapingwa kwa utafiti. Kwa hiyo kama kuna research imefanywa, nipeni muda nifanye research nije na conclusion. Hiyo la kwanza. Lakini cha pili ambacho mtangazaji natakiwa Watanzania wajue, sisi tunazungumza legality ya mchakato, uhalali wa kisheria wa Dubai kuingia mkataba na serikali yetu ya Tanzania ipoje. Hatuzungumzi hayo mambo ya outcomes wanazotuambia, which I never trust, kwa sababu nadhani nchi yetu bado hatujaingia kwenye open government partnership tangu kipindi cha Magufuli tulivyotoka kwenye open government partnership. Kila kitu kinaendelezwa kwa usiri. Sasa hoja yetu sisi kama petitioners tulikuwa tuna challenge legality ya Dubai, nchi ambayo haina capacity ya kuingia mkataba na nchi yetu, imeingiaje kwenye mkataba na nchi yetu? Tulikuwa tuna challenge kwamba kifungu cha 25 cha mkataba wa bandari kinataka kiondoe sheria namba 5 na namba 6 ambazo zinalinda rasilimali za nchi. Tulichallenge mchakato wa bunge kwenda kuziondoa sheria ambazo zinaweka sovereignty kwenye rasilimali za nchi. Ukiniambia leo haya mbawala yamesolviwa na yamesolviwa, ndo hizo ni outcomes, nitaweza kuambia let's discuss about legality ya huu mchakato. Kwa mtangazaji, my point, tulichokipeleka mahakamani kilikuwa ni legality, kwamba serikali haiongozi tu nchi from nowhere. Serikali inaongoza nchi kwa mujibu wa katiba na sheria zetu za nchi. Sasa mkataba unavunja katiba, unavunja sheria za nchi. Tukainuka kuzungumza kwamba hii ni contrary na sheria zetu za nchi. Kumbuka hatari iliyopo, labda uniambie leo kwamba bunge lilishatengua sheria namba 5 na namba 6 za kulinda rasilimali za nchi. Hakuna hata siku moja ambapo wametengua. Sasa wawekezaji kwa mkataba ule ambao kifungu cha 25 kilisema tutengue sheria zetu za ndani, hizo sheria zimetenguliwa? Kana Mbawala muulize, hivi sheria zinazolinda rasilimali za nchi sura namba 4, sura namba 5, namba 6 zilishatenguliwa? Na hawa DP World walipata uhalali baada ya utenguzi? Na mchakato gani ulifanyika mpaka DP World ikapata uhalali baada ya kutengua? Yapo gizani ya mambo. Kwa hiyo to me, ukinipa matunda ya wanachokizungumza wakina Mbawala, nitakuuliza uhalali wao kisheria wa Dubai uko wapi kwenye mkataba ule ambao mpaka leo umekuwa kimya. Tulimsikiliza Mheshimiwa Rais siku moja anazungumza kwamba wamesikiliza maoni ya wananchi.
Siku ya kusaini mikataba yenyewe ndio alitoa hiyo hotuba.
Mikataba ambayo mimi na wewe mpaka leo hatujaiona. Na naomba nikuulize kitu kingine kwamba ni sahihi kwa nchi, kwa viongozi wa nchi kusaini mikataba kwa siri zinazohusu rasilimali za nchi? This is very dangerous. Unasaini mkataba unaohusu mbuga za wanyama, inakuwa siri ya government na wengine. Reasoning ya kawaida sio sahihi. Sasa watuambie hiyo mikataba iliyobadilishwa ni ipi? Vifungu vilivyotenguliwa ni vipi? Because this government imeingia kwenye mkataba na Dubai kwenye sintofahamu mpaka sasa. Na ndio maana tulitamani mahakama yetu ya rufaa itusikilize haraka, iwe na position. Kwa nini operation zinaendelea wakati kesi ya msingi iko mahakamani na kuna mgogoro wa kisheria? My conclusion, mtangazaji, kwamba tume question legality ya mchakato wa kampuni ya DP World kuingia na serikali ya Tanzania kwenye issue ya biashara. Hatuja question proceeds ya wao kuinvest bandarini.
Kuna jambo mlitaja kuhusu sehemu ya hoja yenu ilikuwa ni mashaka ya kiusalama, na mkisema ya kwamba imeuzwa, lugha iliyotumia sovereignty ya nchi kwenye uwekezaji wake wa DP World. Tunajua cheni ya ukizungumzia usalama unataja cheni pana zaidi, liko Baraza la Usalama wa Taifa, liko vyombo vya usalama, wako wakuu wa vyombo ambako CDF ndio top wao kama mwenyekiti wa wakuu wa vyombo na watu wengine kama hao. Mara chache kuona wakuu wa vyombo wakiingilia operations za serikali, kwa sababu wao jukumu lao ni ulinzi wa katiba na vitu vingine kama hivyo. Kama haya ambayo unayazungumza yangekuwa na ukubwa na uhalisia wa aina hiyo, na wakati ambao tayari DP World ameanza shughuli zake, unadhani walinzi wa katiba bado wangekaa kimya mpaka sasa? Kwa sababu jukumu lao la msingi la kwanza ni ulinzi wa katiba. Acha operations za kisiasa na zile za serikali ambazo wanazifanya, lakini pale panapofika issue ya ulinzi wa katiba lazima wangekuwa front, kwa sababu hiyo mipaka na sovereignty ya nchi ambayo unaizungumza, wao ndio jukumu la kwanza kulinda. Lakini jambo la pili kabla ambalo natamani ulipe ufafanuzi ni kwenye swala ambalo umesema ya kwamba kuhusu kusainiwa kwa mikataba ya siri. Nakumbuka Mobhare Matinyi aliyekuwa msemaji mkuu wa serikali, na pasi na shaka kauli yake kwa sababu haijatenguliwa popote, tunasema ndio msimamo rasmi wa serikali kwenye hiyo hoja. Akihojiwa na DW huko nyuma kuhusiana na sakata lenyewe na malalamiko yenu kuhusu usiri wa mikataba hii, majibu yake yalikuwa ya kwamba serikali inaheshimu taratibu na misingi ya kimataifa, na kama ingekuwa siku zote wanaweka hadharani mikataba wanaoingia na mataifa mbalimbali na watu mbalimbali, wawekezaji mbalimbali, Maana yake ingekuwa wao wanashindwa kulinda hadhi na nafasi za wenzao, na pengine ingekuwa ni ngumu wao hata watu wengine kuja kuwekeza, wangesema bana, tukienda kuwekeza pale siri zetu huwa zinawekwa hadharani. Amuoni kama hoja hii ina mantiki kwamba mwisho wa siku mtu anakuja akiamini kwamba pamoja na mambo mengine, lakini atapata hifadhi ya kulindwa zile taarifa zake?
Hoja ya pili, naanza hoja ya pili na kuja kujibu hoja ya kwanza. Hoja ya pili sio sahihi. Mikataba inayohusu rasilimali za nchi inayomilikiwa na Watanzania wenyewe iwe siri kati ya viongozi wa nchi na wahusika. Kuna check and balance kwenye nchi, na sio dhambi wananchi kujua serikali yao inasaini mkataba kwenye parameters zipi, sio dhambi kabisa. Sasa hizo hoja za huyu anayetetea usiri wa mikataba ni beneficiary wa mchakato ya hiyo mikataba. Haiwezekani sisi tunataka tuvune proceedings kutoka kwenye investment, wananchi wasifurahi kwenye hiyo mikataba. Kuna kitu gani cha siri ambacho kinafichwa kwenye mikataba mpaka mikataba inayohusu maisha ya watu, rasilimali za wananchi ikawa siri? Kwa hiyo nipo tofauti kabisa na hoja kwamba mikataba inayosainiwa na serikali inapaswa kuwa siri, na nipo tofauti kabisa kwamba tuna protect how investors wa nje in expense of our life. Yaani leo mkataba wa bandari ule tusingeujua ulivyo, ilikuwa na protect maslahi ya Dubai, lakini kuona na ku challenge ulisaidia. Hata serikali ilijua kuna shida kwenye mkataba. Hilo la kwanza. La pili, umeongelea issue ya sorry, umeongelea issue ya usalama, vyombo vya usalama. Kuna tisi, kuna vyombo ambavyo vingine sisi hatuvielewi, na kwamba na mkasema kwamba sisi tulikuwa tuna hofu kuhusu usalama wa nchi.
Na vina jukumu hilo la msingi. Ni kama mnaona mmewekwa rehani hivi.
Cha kwanza mjue mtangazaji kwamba bandari ni malango ya nchi. Bandari ni lango la taifa. Wanaosoma Biblia kiimani wanasema ni spiritual world, tunaita ni malango ya nchi, spiritually na physically. Ndio sehemu ambapo adui ana uwezo wa kuingia na sehemu ambapo adui anaweza kutoka, au akaingiza mambo au akatoa mambo. Hoja yetu sisi kwa mkataba ule wa bandari ambao umempa mamlaka DP World kucontrol eneo la bandari, kwa tafsiri ya usalama, we are not safe, sababu wale ni wageni wanakuja kwenye nchi yetu, wanainvest kwenye malango ya nchi. Hiyo la kwanza. Hoja la pili, nasema hawa watu wa vyombo vya usalama kwamba wao labda hawakusema, mnazungumza mambo kama hayo. Labda nikuulize, huu mkataba wa bandari ulitokaje tokaje mpaka ukafika kwenye umma? Kama sio watu wema kwenye mifumo akaona bana ya hili issue wananchi wazungumze.
Unataka kusema nini?
Na kuuliza swali unijibu.
Unataka kusema nini? Kuna ushabiano gani na mustakabali wa swali langu kwamba
Nimekuuliza swali dogo sana. Nimesema hii mikataba si siri.
of course.
Ni siri. Na kama siri it means kuna kikundi huko kinachomiliki usiri wa huu mkataba.
Si serikali, sio kikundi, ni serikali.
Na nimekuuliza kwamba kwa nini huu mkataba ulitoka nje na ukapata tension ya watu namna hiyo.
Wewe na mimi sasa hatujui, tunachojua ni kwamba ulivuja.
Tuishie hapo. Kwa hiyo kuna watu vile vile ndani ya vyombo vya usalama wapo kama mimi, wamevaa tu ma combat, hawezi kuzungumza na media kama mimi, lakini waliunga mkono movement za mkataba wa bandari. Na ndio maana ukitaka uone kitu ambacho kiliunganisha Watanzania kwa mara ya kwanza nadhani katika struggle za kitaaluma ya sheria ulikuwa ni mkataba wa bandari. Kitu ambacho kiliunganisha makanisa na misikiti, viongozi wa dini. Kama nakumbuka kanisa la Katoliki lilitoa kabisa waraka official baada ya maamuzi ya mahakama ya Mbeya, ni kwa sababu kilishika nchi. Sasa usalama ni nani? Mimi na wewe ni usalama wa nchi. We are the property of this country, na natakiwa tuitetee nchi kwa muktadha huu. Kwa hiyo naamini Kwenda mahakamani tulikuwa voice of voiceless people, watu ambao hawawezi kuwa kwenye media wakazungumza, tuliwazungumzia mahakamani.
Unaonaje sasa kwa maana tunairudishaje kwenye mstari? Malengo yetu ilikuwa ni kuhakikisha kwamba hicho ambacho mnakidai, hicho ambacho mnakisema sasa kisitokee. Lakini sasa sio tu kimetokea, ndio kimeshaanza kufanya operation zake. Katika nyakati hizi ambazo mnasema kwamba mahakama ya rufani pia mpaka hivi sasa bado haijawapa wito wa kwamba hoja yenu sasa baada ya kufika tutakuwa tunaanza kuifuatilia kwa mchakato 1, 2, 3. Unakiona nini? Tuwezi kubashiri kinachoendelea, kwa nini mahakama ya rufani ina delay? Hatuwezi kujadili kile kilichotokea mahakamani. Hapa katikati unaona nini? Mna mashaka kwamba unaenda kwamba kuna hujuma zote ambazo zinafanyika ili jambo lenu lisifanikiwe?
Mimi naomba niseme kwamba una nafasi mwandishi ya kumfata in charge wa mahakama ya rufaa, lakini vile vile una nafasi ya kwenda kuongea na jaji mkuu, kwa sababu hii issue ni very serious na wao ni custodians wa masuala ya sheria ya haki na kulinda katiba, sababu muhimili ya mahakama ni custodian of the constitution.
Ya haki kwa ujumla.
Sasa ni muhimu ukapata fursa ukazungumza na Chief Justice, jaji mkuu, na naomba ukitekeleza hili litasaidia. Umuulize kwa nini kesi ya rufaa ya kesi ya bandari iliyokuja kwa hati ya dharura na iliendeshwa kwa hati ya dharura mkoani Mbeya mpaka saizi haijapangiwa kusikilizwa. Nadhani itakuwa ni sahihi zaidi. Sisi upande wetu kama professional tulifanya wajibu wetu tukitegemea muhimili wetu wa mahakama utatuita kwa wakati kwa ajili ya kuresolve hii issue na kuona legitimacy na legality ya kitu kinachoitwa mkataba wa bandari kati ya DP World na serikali yetu.
Kama hayo mnayoyasema ndiyo yaliyopo kwenye uhalisia, unaona hatari gani kwa Tanzania?
Hatari iliyopo, tuna kansa ambayo tumeilea kwa muda mrefu ya kutotii katiba ya nchi na sheria ya nchi, na ni kwa sababu ya udhaifu wa katiba yetu ya nchi.
Kutotii sheria, katiba, kwa sababu ya udhaifu wa katiba.
Kutotii katiba ya nchi yetu na sheria za nchi yetu kwa sababu ya madhaifu yaliyopo kwenye katiba ya nchi yetu. Hayo mambo yote, kiburi chote kinachotokea kwa watawala ni kwa sababu ya madhaifu ya katiba yetu. Pamoja na udhaifu wa katiba yetu, kuna vipengele ambavyo sio dhaifu kwenye katiba na hawavitii kwa sababu tu kuna mamlaka wamepewa watawala ya kuwa na kiburi ya kutotii hata vile vyema katika taifa letu. Hatari kuu ni hiyo kwamba nchi yetu inaweza kuongozwa kwa utashi wa mtu, kwa utashi wa rais, kwa utashi wa waziri na sio utashi wa katiba ya nchi pamoja na sheria zetu za nchi. Hiyo ndio hatari kubwa ambayo tunayo, na ndio maana tumesema mara kadhaa kwamba tunahitaji katiba mpya kwenye nchi hii. Na tukasema tuna sehemu ya kuanzia. Kuna katiba ambayo ina muscles za umma, katiba ya Warioba ambayo walishiriki watu kuparticipate. Kwa hiyo na nimeona jukwaa la katiba, nimeona Tanganyika Law Society wakiwa na plani za kuhuisha movement za mchakato wa katiba. Kwa mambo yote haya, hiyo kansa niliyozungumza inaweza kuja ku be solved baada ya kupata katiba ya wananchi ambayo itanyang'anya mamlaka makubwa ya rais, itanyang'anya mamlaka makubwa ya rais katika uwajibikaji wa mambo kadha wa kadha kwenye taifa letu.
Kama ndio kwanza unaungana na sisi, niko na Alphonce Lusako na bado tuko hapa kwa ajili ya mahojiano ambayo tunajadili kuhusiana na ukimya ambao umetamalaki yeye pamoja na wenzake ambao walifungua kesi dhidi ya jamhuri wakipinga mkataba wa uwekezaji bandari na hapo bado utata wangu utabaki pale pale. Serikali isema bandari ya Dar es Salaam, lakini huyu na wenzake wakati fulani tulikuwa tunaona mpaka majukwani, mfano wakili Boniface Mwabukusi, na walikuwa wanatuaminisha kwamba bandari zote za Tanzania zilikuwa zimeingia katika mtego huo, na ajenda kubwa
Nizungumze kidogo hapo mtangazaji, kwenye huo utata ambao unasema utata, labda nataka nikuclarify sababu unaona umejielekeza kidogo vibaya.
kwenye huo utata, lakini sio utata kwa kweli. Mtazamo wako wewe ni upi
Sio mtazamo, ni maandishi ya mkataba wa bandari.
ya mkataba?
Na naomba nikwambie kilichotokea baada ya kelele zote za wadau wa ile movement, Serikali ilikuja ikizungumza kwamba kuna mambo imebadilisha, kuna mambo imebadilisha kwenye ule, baada ya kelele ndefu.
Baada ya kupata maoni ya wadau.
Mkataba ni written documents, uko vile vile kwamba ni maeneo ya bandari, maeneo ya maziwa na juu na chini, yani mkataba uko vile, mkataba uko vile.
Ubaki kama ulivyo.
Ndio maana nasema walisema sio specific place, lakini baada ya kelele Mheshimiwa Rais alikuja kuaddress na baadaye tukaona kama instrument zinatoka kwamba ni watadili sehemu fulani na sehemu fulani, sivyo? Lakini mkataba haukuzungumza vile. Msimamo wangu uko pale pale kwamba mkataba ulisema maeneo ya bandari zote, maeneo ya maziwa yote, mkataba ulivyokuwa. Lakini walivyokuja kusikiliza maoni ya wananchi na wakatu deceive, sidhani kama lugha nyepesi naweza kusema ni kama wakatuaminisha kwamba wamesikiliza maoni ya wananchi na wamefanya mabadiliko baadhi kwenye maeneo ya mkataba, lakini hoja ni kwamba mkataba ule hauwezi kufanyia mabadiliko kisiri. Ule mchakato ulikuwa public issues, miswada itakuwa iandaliwe kwa ajili ya mabadilisho, kwa ajili ya marekebisho ya huo mkataba upite bungeni tena na process zingine ziendelee. Ndio maana tunaaminishwa kwamba kulikuwa na mabadiliko, lakini kwamba mkataba umebadilishwa hujabadilishwa mpaka sasa mkataba una take a lead.
That's why ndio maana nikakuuliza mapema kabisa kwamba operation ambazo sasa zinafanya tangu lini. Basi nashaka basi kwa sababu ni kesi inayokuhusu utakuwa umefuatilia baadhi ya mambo namna shughuli zinapokwenda. Ukiangalia namna DP World alivyoanza kufanya kazi kwenye bandari ya Dar es Salaam, bado unakuwa na hiyo hiyo dhana ya kuamini hivyo, kwa sababu unasema umeaminishwa. Kuaminishwa maana tafsiri yake maana yake bado ukubaliani na kile ambacho kimezungumzwa, ndio tafsiri ya kusema kwamba bado tunaaminishwa.
Mtangazaji, kwanza kaulize watu wa serikalini kama tumerudi kwenye open government partnership, ule tunasema uwazi wa serikali katika ushirikiano, sababu tulishajiondoa kwenye open government partnership.
Ushirikiano baina ya serikali na sekta binafsi
Hilo la kwanza. Lakini cha pili, unamtrust nani kwenye mazingira haya ambayo even mkataba wa bandari ambao wanasema umeurekebisha ni siri mpaka sasa. Anayetoa taarifa za matarajio mema ni mtuhumiwa kwenye sakata la kesi yetu. Anayekuambia kwamba hatuna imani na watu wa challenge kesi, tumeingia mahakamani.
ambaye nyinyi hamna imani naye.
Unaniaminisha mimi ni muamini leo Mbawala ambaye ni beneficiary wa mchakato wa ule mkataba kwamba taarifa anazozitoa sasa hizi zimetoka kwa mbinguni ni clear. To me na doubt na kila kitu until it is proven to me. Kwa hiyo tunaaminishwa kwamba kuna mambo mema yanafanyika, inawezekana ikawa kweli au la, lakini kwenye mchakato ambao ni illegal ambao tuliufanya, tuliupinga tangu mwanzo. Ndio maana nimekwambia usiniletee matunda ya mambo yanayosemwa na hao ambao tuliwapinga leo kwamba kuna mambo mazuri yametokea. Tunajadili legality ya mchakato, legality ya mkataba kama haujavunja katiba ya nchi, kama hujavunja sheria namba 7 na namba 6 zinazolinda rasilimali za nchi. Hatujadili hizi issues kwamba sasa kuna maendeleo, sasa kuna nini. Twende kwenye legality ya mchakato. As a lawyer tuenda mahakamani kuchallenge legality ya mchakato na legality ya mkataba wa bandari.
Lakini tunawezaje kujadili mjadala huu tukashindwa kuacha kutazama faida ambazo zitatokana na mkataba wenyewe? Yaani tunawezaje kujadili tunatenganishaje mjadala wetu kwenye mambo hayo mawili?
Labda nikwambie kitu Raidhan.
Unadhani inawezekana?
Tunawezaje kusifia matunda?
Sio kusifia, kujadili.
Okay. Tunawezaje kujadili kwa kusifia?
Kujadili ya.
Tunawezaje kujadili kwa kusifia matunda wakati kuna uhatarishi wa kuondoa sheria za kizalendo sura namba 5 na namba 6 zinazolinda rasilimali za nchi? Nimekuambia tafuta muda, mtafute Mbawala, muulize, je, mlitengua zile sheria sura namba 5 na namba 6 zinazolinda rasilimali za nchi na ukuu wa rasilimali za nchi na zinazotuongoza kwenye majadiliano kwenye mikataba ya kimataifa Zilitenguliwa na mkapata uhalali wa kufanya wanachokifanya? That's a simple question. Very simple question. Walikwambia wametengua, muulize kwamba mlitengua kwa njia ipi, sababu sisi waandishi wa habari hatujawahi ona mchakato wa utenguzi. Watuambie kifungu cha 25 cha mkataba wa bandari kiliondolewaje? What is a new version ya mkataba mpya na DP World? Unaofahamu? Ukipata hapo ndo uende kwenye kujenga premises kwamba okay, matunda haya tunayoyapata yametokana na legality ya namna hii. Maana mimi nadhani unanihoji masuala ambayo tuliyapeleka mahakamani ambayo yanahusu uhalali wa DP World kuwekeza kwa mujibu wa mkataba. Hunihoji kwamba kuna matunda saizi bandarini, matunda bandarini wanajua wao, mimi am not there. Nachosema wanadai wao, wanatuaminisha sisi wao.
Wanadai wao. Wanatuaminisha kwa mujibu wa maono yako wewe.
Yes.
Ni Alphonce Lusako huyo ambao tuko naye hapa na tutaendelea kuzungumza nao mpaka tamati ya mahojiano yetu haya. Turudi kwenye hoja hii ya msingi. Bado tumekwama kwenye hilo eneo. Bahati nzuri ni mwanasheria na mimi sio mwanasheria, utajaribu kutupitisha. Ukimya ukitamalaki hivi, nini ambacho pengine kinafuata? Mmeshajaribu kujadili kuona, ukiacha njia yetu sisi, umenishauri mimi nijaribu kutafuta wahusika, of course ni ushauri ambao tumeupokea, lakini kwa maana ya jicho la kisheria hakuna namna yoyote ya kufanya mambo yakifikia kwenye stage namna hii.
Kwenye muktadha wa movement
Sheria
za kisheria ndani ya mifumo ya mahakama, ninyi mkisha kabidhi document kwa mujibu wa hiyo Court of Appeal rules, mnasubiri utaratibu wa mahakama ya rufaa, in charge wa mahakama ya rufaa apange lini isikilizwe. Ndio maana ni control ya ndani ya mahakama. Lakini tunaweza tukajiongeza zaidi kwamba na hili nadhani mawakili wangu wakiongozwa na wakili Mpale Mpoki, Boniface Mwabukusi, Philip Mwakilima, wakina Chengula, waandike barua kumwadresi jaji mkuu suala hili la bandari. Ni nje ya mfumo wa taratibu za ndani
ambao unaruhusu
za kimahakama, sababu ni internal control, lakini ni muhimu kumkumbusha in charge jaji mkuu kwamba kuna suala ambalo liko pending, lilikuwa very urgent, lilikuwa very hot katika nchi yetu na halijafanyiwa maamuzi.
za kimahakama.
Kwa hiyo kwangu mimi ushauri wa wazi ambao naweza kusema, naweza kucommunicate na mawakili wangu, mawakili wetu sisi kwamba watusaidie kuandika barua kwa ajili ya kumpelekea Chief Justice kumaddress concern ya hili swala ili ifike mwisho mahakama ya rufaa tujue inazungumza nini kuhusu position ya kisheria dhidi ya ule mkataba wa IGA.
Kwa hiyo ndio kusema kwamba pengine kama jambo likibaki hivi, maana yake mambo mengine yatakuwa yanaendelea. Hakuna namna yoyote nyinyi mnayoweza kuifanya kwa sasa.
Nimekwambia kuna shida ya kansa ya utii wa sheria.
Hilo ni dhana sasa ambayo umeizungumza mapema kabisa.
Ni practical thing, sio dhana. Dhana ni nadharia, lakini ni kitu ambacho kinaonwa kwamba kuna kansa ya kutotii sheria, na ni
Lusako, twende taratibu. Unaposema kuna kansa ya kutotii sheria, maanake ni wewe unaamini hivyo, si ndio?
sio
Yaani sio kitu kusema kitu kinacho, maanake kila mtu atakuwa anaona kwenye jicho hilo.
imani, naona
Tunakubaliana kwamba ni kweli kwamba wewe na sio mtazamo wa Tanzania wote na sio maono ya Watanzania wote.
mimi kwangu sio imani, naona mimi naona. Siwezi kuwasemea Watanzania.
Wewe sasa.
Kuna Watanzania wataunga mkono hoja yangu na kuna wengine watani challenge, na ndio demokrasia ilivyo. Kila mtu anaona vitu kwa anavyotafsiri.
Okay.
Yes.
Kwa hiyo ulikuwa unafafanua hiyo kwamba kuna
Nilikuwa nafafanua kwamba tuna kansa ya kutotii sheria zetu kama taifa, na hii ni kansa ambayo inahitaji tiba ya katiba mpya.
kama taifa na unadhani inakwenda mpaka kwenye dunia.
Kwa mfano, nikupe tu mfano kidogo mtangazaji. Nchi jirani tu Kenya, kulikuwa na mkataba ambao wa uwekezaji na watu wa nje. Mahakama ya rufaa in urgent way ulisimamisha ule mkataba. Unadhani kwa nini Tanzania sisi mahakama zetu zinashindwa kuintervene mambo yanayohusu rasilimali za nchi? Ni kwa sababu ya mfumo wa katiba yetu. Ni kwa sababu majaji ni wateule wa rais anayekuwa madarakani. Kwa hiyo uhuru wa majaji kuamua jambo kwa maslahi mapana ya nchi unakuwa kwenye mashaka namna hiyo.
Kwa hiyo hata haya mambo yanayoendelea unaweza ukadhani kwamba kuna hofu ya kupeleka ili swala liende in time. Kwa hiyo tuna kansa hiyo ya kutotii sheria. Kuna judicial independence is questionable in our country na is very practical kwa sababu ya namna ambavyo majaji wanapatikana kwenye nchi, na tulisikiliza sometimes wanasema kuna maelekezo toka juu. Kuna watu walirekodiwa kidogo wanakuambia bwana, hiyo mahakama tunaipigia tu simu. Nadhani ulisikiliza kitu kama hicho. Kwa hiyo tuna mambo mengi hatusifike huko. Tunachoomba sisi kama mapetitioners na kwa niaba ya petitioners kwamba swala hili ni nyeti kwenye nchi, ni swala ambalo lilivuta hisia ya watu wengi, ni swala ambalo lilihitaji tiba ya haraka. Kwa hiyo mahakama itafakari kuvuta faili hilo haraka, itwite mahakamani tusikilizwe, tujue hatima ya hilo. Na hawa wenzetu wa DP World wanapaswa kutii sheria za nchi yetu. Yani whether leo na naomba nizungumze hizi, whether leo wana operate lakini there is the coming government wanaweza kuja na maamuzi tofauti, kwa sababu sheria inapaswa kufuatwa wakati wowote. Inawezekana leo wana enjoy urafiki wa viongozi wa serikali ambao unavunja katiba nchi yetu, unavunja sheria za nchi yetu, lakini kuna kipindi ambacho wataingia watu wata question na watavunja mikataba hiyo kwa mujibu wa sheria. Naamini hivyo. Kama haitatokea karibuni, basi kuna kizazi kitatake a lead kwenye hiyo movement.
Nje ya utaratibu ziko njia nyingine, nilikuwa najaribu kupitia baadhi ya taratibu ukiacha taratibu za kisheria za kwenda mahakamani ambako pengine ni mawakili wako wanaweza wakafanya hiyo operation, lakini kama mwananchi wa kawaida unayo convincing power ya wakati mwingine hata kuliomba kuomba mmoja wa bunge ama hadi kikundi cha wabunge ukashawishwa akapeleka hoja bungeni kupitia mkono wako wewe. Hujafikiria kufanya hivyo kwa pengine ukaweza, kwa sababu mzizi wa jambo lenyewe hili, na kuna nyakati umelikosoa bunge, lakini inawezekana ukatumia power hiyo hiyo mkalielewesha bunge kwamba tumefika stage hii na stage tuliyofikia tunaona kabisa kuna hiyo njia ambayo umesema sasa kuna hii kansa ambayo tunaamini kabisa inakwenda kutafuna. Sasa ili tutoke hapo, kwa nini tusifanye moja mbili tatu ili bunge pengine pale ambapo unaona liteleza, kuna mbunge mmoja anaweza kaenda kabadilisha MC,
Sasa mtangazaji, naomba nizungumze kwamba wabunge wenyewe hawa wamepatikana kwa mbeleko bila.
kwa sababu room hiyo unayo na ipo kwa mujibu wa taratibu.
Naomba nizungumze na naomba nitengeneze foundation kidogo kwamba wabunge wote walioko bungeni ni zao la uchafuzi wa uchaguzi wa Oktoba 2020. Unakumbuka ni zao la mbeleko, walibebwa na mbeleko kipindi cha hayati John Pombe Magufuli, Mungu amrehemu aliko. Sasa wabunge hao hao ndo hao ambao wamefanya ratification ya huu mkataba unaokiuka katiba ya nchi, lakini vile vile unaovunja sheria sura namba 5 na namba 6 zinazolinda rasilimali za nchi, na wamefanya kwa umoja wao. Ni wabunge wachache sana ambao walikuwa na challenge mchakato wa mkataba, including Mheshimiwa Mpina. Sasa sisi tumeshtaki bunge vile vile kwenye kesi yetu, kwa hiyo wao ni watuhumiwa kwenye mahakama ya rufani. Sasa kurudi tena kwao, kwa hawa ambao kwanza wamehasi katiba ya nchi, wamekiuka sheria za kulinda rasilimali za nchi, kuomba nini ili wafanye nini kwa ajili ya achievement tunayoitaka. Kwa tuna tatizo kubwa kama taifa. You can't. Nakumbuka Speaker Tulia na yeye ndiye aliongoza vikao vya kufukia mwanaharamu apite. Mnamuona Tulia, zinaenda ajenda za vijana wetu wanatekwa kwenye nchi, wanapotezwa, anaenda kuzima ajenda bungeni. Hebu niambie, mimi na akili zangu timamu, niandike dokezo la kumpelekea mbunge, ampelekee mtu kama Tulia ambaye ni mbunge wa mbeleko katika jimbo la Mbeya mjini, alafu aende kutetea hoja hii ya mkataba.
Unajua Lusako, bado tutarudi pale pale. Kuna hoja ambazo lazima tukubali kwamba zinatokana na kile ambacho wewe unakiamini, sio mtazamo wa uhalisia ulivyo.
Hizo mbeleko sijui nini
Sasa don't question my position. Mimi naamini kwamba Tulia ni zao la mbeleko. Alipitishwa kwa mkono wa chuma kipindi cha Magufuli. Ndio ninachokiamini.
na unataka utuaminishe kwamba wengine tuamini kwenye hilo jambo, kwa sababu kuna hoja tunazijadili hapa unashindwa
Sasa wewe ni kazi yako kuamini au kutoamini, na ndio demokrasia ilivyo. Wewe usipoamini naheshimu, ukiamini naheshimu.
Endelea.
Yes. Kwa hiyo siwezi kupeleka hoja kwenye bunge ambalo linashindwa kutetea nchi kabisa. Katika mabunge ambayo yamefail kuperform katika nchi yetu ni bunge la sasa linaloongozwa na Tulia. Limefeli kabisa kuperform kwa sababu limekuwa linatetea hoja za serikali na sio kusimama kama bunge kuiwajibisha serikali. Sasa hii hoja ya bandari imeletwa na serikali, ikashadadiwa na wabunge wakiongozwa na Tulia Ackson. Leo niende kupeleka hoja kupitia mbunge kwenye bunge lile lile.
Dokezo, naruhusiwa kupeleka dokezo bungeni.
Kuna private bills zipo, lakini unampelekea mbunge nani ambaye anaweza kushawishi lile bunge likatengua hayo mambo unayoyaamini? Kwa hiyo we are not serious hii nchi. Kama kweli tunafikiri kwamba haki ya kuishi uhai wa nchi inapuzwa namna ile na Tulia Ackson, speaker wa bunge, utampelekea issue ya mkataba akaipitishe wakati yeye ni beneficiary wa mchakato wa mkataba. It is rotten. Na ndio maana tunaelekea kwenye uchaguzi unaokuja, tuungane na yoyote ambaye anaenda kuondoa hawa watu kwenye nafasi za kuchaguliwa na umma. Sababu kwa mfano Tulia ni speaker kupitia Mbeya mjini, amepigiwa kula na watu wa Mbeya mjini. Binafsi nitaungana na yoyote ambaye ataenda kuhakikisha Tulia apigiwi kula Mbeya mjini, kwa sababu tu anahatarisha ustawi wa taifa letu.
Kama tunalikosoa serikali kwa maana kwa mtazamo wako wewe na unaamini haikuwa sawa sawa, kama unaikosoa bunge na ukiamini kufanya sawa sawa, na sasa unaonekana unaelekea kuikosoa mahakama mpaka mnafikia kama unawaagiza mawakili wako waandike barua kwa jaji mkuu na nje ya utaratibu wa mfumo wa kisheria, tafsiri yake bado pia mpaka hivi sasa imani yako kwa mahakama inaanza inalegalega, na ndio maana unatamani kuona mahakama ikisukumwa kwenye jambo lenyewe. Tunatokaje? Na hiyo ndio mihimili mitatu ya dola,
Kwanza ni haki yangu ya kikatiba kutoa maoni kwamba mahakama zetu zinapaswa kuishi ile principle ya kuwa custodian wa constitution, lakini zinapaswa kuishi kwenye issue ya utoaji haki kwa wakati. Na hili nalizungumza kwa sababu kuna majaji wema kwenye mfumo huu huu wa mahakama ambao wanatenda haki kwa wakati, lakini kuna majaji vile vile ambao hawafanyi hivyo kwa mujibu wa ethics za mahakama. Sasa na ujue kabisa mtangazaji kwamba muhimili wa mahakama unaongozwa na watu ambao ni binadamu. Kwa hiyo kukosoa mienendo ya baadhi ya majaji ni haki ya kila mtu, na tunakosoa ili judiciary irudi kwenye mstari wake. Sasa nimezungumza mara kadhaa nikiwa Mahakama Kuu ya Mbeya kwamba bunge kama muhimili limesaliti wananchi, na tumeenda mahakamani limebariki maamuzi ya serikali na bunge, na tukasema tutakata rufaa kwa sababu kuna nafuu ya kukata rufaa, ndio kuja mahakama ya rufaa na wenyewe waone kama huku chini me. Sasa conclusion ya yote ni maamuzi ya mahakama ya rufaa. Kama mahakama kama muhimili wote uko against na malalamiko yote ya Watanzania, ya viongozi wa dini, wa makanisa, misikiti, tu establish position kwamba mahakama sasa position yake ni hii.
kwa sababu tu itakuwa imeshindwa kukubaliana na nyinyi hoja zenu, si ndio maana yake? Ndio utahisi kwamba imesaliti makundi hayo ambayo unasema
Kwangu mimi, mtazamo wangu mimi, imani yangu mimi.
kama Alphonce Lusako.
Sasa kuna watu ambao wanaweza kusema haijasaliti, ndio demokrasia, ndio wanavyoona kwamba mahakama. Unajua shida iko wapi, mtangazaji? Demokrasia ni ngumu sana. Demokrasia ni ushawishi. Sasa wewe ukiona mimi nakosea, wakati mimi naona napatia, heshimu ambacho mwenzako anakiona. Sisi tumeenda mahakamani tukijua bunge linakosea, Tunaenda kusema serikali imepitisha mkataba ambao unavunja katiba na sheria za nchi, na kulikuwa na mawakili wa serikali uliona ambao walikuwa wanatetea hoja za ndio demokrasia, kwamba na wao wanaamini kwamba hicho kitu kiko sahihi. Sasa nani anashinda ndio friction ambazo zinatupeleka kwenye hatua za kukata rufaa mpaka mwisho inatokeaje. Nikupa mfano mfupi tu. Kenya, mahakama imeamua against the government. Watu wa serikali wana haki ya kukata rufaa kama sehemu ya demokrasia, sababu waamini kwamba wao wako wrong, sababu wali-initiate mchakato. Same same kwa Tanzania, tunapokata rufaa sio kwamba wewe unakosa au wewe unaamini unachokiamini tu, no, una haki ya kukata rufaa, na ndio demokrasia inavyotaka kwamba tutofautiane, lakini mwisho wa siku tutengeze muafaka kama taifa.
Unawaambia nini sasa Watanzania wakati huu ambao kimsingi wamekuwa kwenye yani ni kama wako idle, hawaelewi sasa wafanyeje? Hoja iliyopo, ukimya wenu umetamalaki na swala la kulamba asali nalo likachukua nafasi yake. Na hapa katikati kuna mtu mmoja nafikiri ni leo wakati tulipowasiliana kwa ajili ya mahojiano haya, nilipomwambia naenda kuzungumza na Lusako kuhusu jambo hili na chomekea kile ambacho yeye aliniambia, akasema wale hoja waliimaliza, wamedandia hoja nyingine nyingi hapa katikati. Sasa ile nafikiri sio tu mawazo ya yule, na wana haki kuwaza kile wanacho, wala sio dhambi kukuwazia kwamba mliona mmeshamaliza mkalamba asali na nini na nini. Sijamaanisha alisema vile, lakini kuna watu wanasema mmelamba asali, lakini kuna aina ya watu wale ambao nilipata simulizi tu akaniambia katikati umeshakudandia hoja nyingine tena, akaniambia sasa hivi unamuona kwa Mpina, mara unamuona kwenye katiba mpya. Kwa hiyo manake ni kama kuna dhana iliyopo kuhusu jambo lenyewe hili, na nyinyi mnalijua, mnaisikia,
Kwanza nasikia kwako. Kwanza nishukuru kwa sababu mmetupa fursa ya kuzungumza na wananchi wajue kwamba nini kilichopo, nini kimeendelea na sasa tuko kwenye hatua gani. Naamini kupitia mahojiano haya wananchi watajua kwamba we are still strong, we are still firm, na jambo limekwamia wapi na kwa nini limekwama na wao wafanye nini kutoka hapa tulipo.
na jambo limekwamia wapi?
Hicho cha kwanza. Cha pili, ukiwa kiongozi, tuhuma ni kawaida unapoongoza watu kwenye jambo fulani. Kufikiri watu wanakutuhumu vipi ni kawaida. A leader should clarify. Nitakuwa utoke hadharani uzungumze the position. Kwa naamini hata hao waliokuwa wanasema sisi sijui tumelamba asali wanawezekana wakawa wamepata position kwamba mkwamo upo judiciary, uko mahakama ya rufaa, na hata sisi hatujui kwa nini kesi ya udharura mpaka sasa hawajatuita.
Mnadandia hoja nyingine.
Kwa hiyo nachotaka niseme ni kwamba sisi hatuna bei na kuna faida ya kusimamia umma. Nadhani katika faida ambayo mmeiona wakili wangu Boniface Mwabukusi ambaye alikuwa ni miongoni mwa mawakili kwenye kesi ya Bandari amepewa rewards na umma wa mawakili awaongoze kwa miaka mitatu chama cha Tanganyika Law Societies. Kwa hiyo
Unahisi inatokana pia na inachangiwa na movement hiyo
ni beneficial. Yes, naamini Mungu ameruhusu kwa sababu Mwabukusi ni miongoni mwa pioneers ya mawakili ambao waliongoza movement ya mchakato wa katiba, na bahati nzuri au ambayo ilitafsiriwa tofauti na watu, yeye alikuwa anapambana ndani ya ulingo wa mahakama, akitoka pale anavua bimu anaenda nje kwenye majukwaa ya kisiasa akipinga issue ya bandari.
kwenye majukwaa ya kisiasa.
Sasa this world have a tendency of rewarding its good people. Dunia ina tabia fulani ya kuwatunuku au kuwapa zawadi watu wema, na mimi ushindi wa wakili wetu Boniface Mwabukusi kuwa rais wa TLS ni sehemu ya rewards za Mungu kwamba bana, ongoza kundi hili kwa wakati huu ili tufikie pale. Kwa hiyo ana kazi. Siku ameapishwa nilimwambia tu kwamba hatuna rafiki wa kudumu kwenye harakati. Kwa hiyo usije kushangaa kesho nikawa na kukosoa kwa sababu umetoka kwenye misingi ya ambayo tulikuwa tunaipigania. Kwa there's no permanent friendship kwenye activism. Kwa saizi ni rais wa chama cha mawakili na sisi tupo nje. Tunashukuru Mungu tunaona ameanza kuongoza vizuri TLS. Amerudisha Pamoja, anaonyesha uongozi kwenye chama cha mawakili Tanganyika, kitu ambacho kinatuaminisha kwamba tulimtetea mtu sahihi kwa wakati sahihi, lakini hakitunyimi haki sisi ya kumkosoa pale ambapo tutaona anakiuka misingi ambayo tunaiamini kwenye nchi.
Kwa ujumla wake unatazamaje mambo yanavyokwenda kwa maana ya misingi? Niligusia kuhusiana na lile jambo la watu wanasema unadandia mada, lakini angalau kidogo unaweza ukatupitisha kwenye misingi hii kwa namna mambo yanapokwenda hapa nchini, hasa kwenye misingi masuala ya kisheria. Wale wanaosema unadandia hoja, bila shaka wamekuona kwenye hoja hizo hizo za kisheria zenyewe. Tumekuona kwenye movement za kina Mpina nawe huko, tukakuona kwenye movement za Jukata, hasa kwenye swala la kesi yao hii ya TAMISEMI, tukakuona sio kama mshtaki, lakini kama miongoni mwa watu ambao wanapenda kutoka front na kuungana na wadau wengine ambao wana nini. Ile inajenga taswira gani na unakiona nini unapoona mashauri ya aina hii?
Kwanza it is about passion. It's about passion. Mimi ni mwanasheria. Ni mwanasheria ambaye na passion na sheria. Lakini vile vile na kitu ambacho Mungu amenipa kwenye masuala ya utetezi wa haki za binadamu. Kwa hiyo urafiki wangu kwenye mashauri haya ni kwa sababu nikiona kitu kinahusu masuala ya haki nita participate. Lakini pili, ujue kuna generations kwenye nchi ambazo zina huruka yake. Kwa mfano kuna generations ya kina Freeman, kina Sugu, kina nani, ni generation yao fulani.
Na kama inaenda henda hivi ukingoni,
Inaenda na wanakuja kuturithisha sisi mikoba. Sasa kuna generation sisi ya kwetu, sisi wengi, kwa mfano ukimwona Bobu Chichawangwe, ukamwona Tito Elia Magoti, ni generation yetu ambayo
ina ya kizazi chake kabisa,
tumeungana kwa sababu ya utetezi wa haki za binadamu. Sasa unapokuwa na kesi ya inamhusu Tito Elia Magoti yenye public interest, utaniona kwenye kesi mahakamani. Kwa hiyo mimi mahakamani ni forest, is my forest, sababu historia yangu naifahamu kidogo. Mimi nilikuwa nasoma uhasibu waliponifukuza chuo, walininyanyasa nyanyasa mahakamani, baadaye niliona ni muhimu nikasome hii sheria ili at least ni achieve nachokiona katika masuala ya utetezi. Kwa hiyo the court is my forest, is my home. Ni sehemu ambayo utaniona kila siku, kila mara kwa masuala ya utetezi wa haki za binadamu. Kwa kila kesi ambazo zinahusu utetezi wa haki za binadamu, kwa mfano kesi ya Bobu Wangwe, mtu anasema unadandia
Kila hoja
kila hoja. Tunazungumza mamlaka ya TAMISEMI ambayo yaliondolewa kwa katiba, yamerudishwa kihuni kusimamia mchakato wa uchaguzi na yanaathiri umma wa Tanzania. Mimi kama mpenda demokrasia ya uchaguzi nitakuwepo mahakamani. Kwa hiyo tunazungumza kwa mfano kesi ya kaka yangu Mpina ambayo ana challenge issue ya kuondolewa bungeni kwa sababu ya kuhoji masuala kadhaa bungeni ambayo yanavunja sheria zetu za nchi. Kwa nini usiende kujifunza mahakamani kwenye mazingira hayo? Kwa hiyo mahakamani kwangu mimi ni sehemu ya kujifunza, it's a lesson place, it is my forest, it is my home, na nadhani katika umri wangu wote mpaka siku naenda Mungu ananipenda, nitaishi mahakamani kwa kweli.
Nitakuwa natenda dhambi kubwa sana kama tutamaliza mahojiano hayo tusizungumzie mjadala ya kitaifa ambayo inaendelea hivi sasa hapa nchini, mjadala wa masuala ya mauaji, utekaji na mambo mengine kama hayo yamekuwa na mjadala mkubwa sana. Sitaki unielekeze manake ni jambo ambalo limezungumzwa sana, lakini ajenda yako unaionaje taswira ya Tanzania kwenye mjadala huu wakati ambao comment ya rais imeshatoka, msimamo wa serikali umetoka, na hivi karibuni TLS umehitaji hapo, ilikuwa na kongamano kubwa, lakini kumekuwa na kama vuguvugu kubwa linaloendelea kuhusiana na matukio haya. Kwako una comment nini kwenye ajenda hii?
Kwanza hatupo salama kama wananchi wa Tanzania. Hatupo salama kwa sababu takwimu za Tanganyika Law Society ziliainisha watu kama 83, na ukiona victims wa matukio ya utekwaji unagundua wanahusianisha matukio haya na vyombo vyetu vya dola, wanahusianisha na polisi. Kwa mfano nilikuwa namsikiliza kijana wetu anaitwa Sativa alizungumza kwamba alipelekwa Oysterbay, akapelekwa kituo cha polisi Arusha. Kwa hiyo Hatuko salama kwa sababu waliopewa majukumu ya kutulinda wanatuhumiwa. Na bahati nzuri, mtangazaji, mimi nilikuwa kwenye kongamano la TLS, Tanganyika Law Society. Nilikuwa namtazama Afande Muliro, Jumanne Muliro, Kamanda wa polisi wa kanda, alipoulizwa na kaka yangu Odemba kwamba watu wanatekwa kwenye mkoa wake, anakiri kwamba kuna utekwaji au la.
Kamanda wa polisi wa kanda. Odemba.
Of course unakumbuka Muliro alizungumza kwamba yeye hakatai kwamba kuna masuala ya utekwaji na akatoa idadi ya watu ambao anahisi wao wametekwa na nini wanafanya. Lakini ukimtazama Muliro unagundua naye yamemfika kwa sababu nadhani kuna kikosi kina nguvu zaidi yake kinafanya haya mambo, kwa sababu ni kitu cha hatari sana kwamba kama Afande Muliro naye anasema uchunguzi unaendelea. Nikupe tu simple footprint mtangazaji kwamba watu wanatekwa. Kitu cha kwanza ni mawasiliano, mitandao yetu ya simu. Kitu cha kwanza, kwa mfano kina Soka au kina nani wa Sumbawanga,